Assalamu alaikum Watanzania wote. Tuko hapa Mlimani City Just for It kuzindua rasmi tunaweza ile soft launch ya Zanzibar International Marathon ambayo itafanyika Julai 18 na ni moja ya tukio kubwa la kimataifa ambalo litafanyika pale Zanzibar. Tupo hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya uzinduzi huo, lakini pamoja kwamba mashindano haya marathon yanafanyika Zanzibar, tumetoka Zanzibar kuja kushirikiana na wenzetu wa Tanzania bara katika kudumisha ule muungano na kuonyesha kwamba mbio hizi ni za Watanzania. Pamoja na mimi nimekuja kutoka Zanzibar na kamati nzima ya Zanzibar International Marathon, ambao pia nimefuatana na viongozi wa serikali kuonyesha kwamba mbio hizi zinatambuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini sio na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tu, hata Serikali ya Jamhuri ya Muungano nayo inaunga mkono na baadhi ya viongozi wako hapa. Kwa hivyo, kwa katibu mkuu wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ambaye ndio mgeni rasmi hapa, tunaye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Sanaa na Michezo ambaye na pia amejumuika na sisi. Tuna kaimu katibu, tuna mkurugenzi wa utalii ambaye Yusuf Singo ambaye yupo, kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Tanzania ambaye naye pia yupo hapa, na viongozi wengine kamati hii ya marathon ambao baadaye tunaweza kuwatambulisha. Mimi kwa jina langu naitwa Faruk Karim. Bahati nzuri na vyeo viwili katika kamati hii. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya habari na pia ni mmoja katika mabalozi wa mbio hizi za Zanzibar International Marathon ambao leo hii tunakuja kuzindua kwa upande wa pili. Tumevuka bahari kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nitazungumza machache tu. Tumekuja hapa kuonyesha commitment ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa kwenye wizara yenye dhamana ya maendeleo ya michezo, kwamba Zanzibar International Marathon tunaiunga mkono, na hii ni baada ya miaka 10 kwamba hakuna marathon yote ambayo inaendelea Zanzibar. Serikali ya awamu ya 8 imejielekeza katika kuendeleza michezo kwa ujumla, na hii tunaongozwa na sera ya maendeleo ya michezo ambayo inakusudia kwamba Zanzibar iwe ni kituo kilichotukuka katika ukanda wa Afrika Mashariki katika masuala ya michezo. Lakini vile vile dira yetu ya 2050 imeweka viashirio mbalimbali vya kupimwa kama Zanzibar tumeendelea kimichezo. Na moja kati ya viashirio vilivyowekwa ni kwamba Zanzibar iwe ina host mashindano mbalimbali au matukio mbalimbali ya kimataifa ya michezo na utamaduni. Kwa kutekeleza kufanya marathon hii Zanzibar ni utekelezaji wa mipango ya muda mrefu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini jambo la pili, serikali imekusudia kutoa fursa kwa vijana mbalimbali kupata ajira. Vijana watakaoshiriki katika marathon wanaweza kupata ajira hata kama muda mfupi, au wengine wanaweza kupata ajira ya muda mrefu. Mimi niseme tu kwamba Zanzibar tuna jambo letu, na tukimaliza marathon hii kuna marathon nyingine zinakuja Septemba, na tutakuwa na events nyingine by December, tutakuwa na matukio mbalimbali, na huu ni 5G, ni kasi ya serikali ya awamu ya 8. Sisi tunaenda kwa kutoa matokeo. Kwa hiyo tunataka kufanya kwamba Zanzibar muda wote iwe vibrant, kuna harakati mbalimbali za maendeleo ya michezo. Serikali vile vile haiwezi kufanya kila kitu peke yake, na ndio maana hapa tunashirikiana na wenzetu wa Zanzibar International Marathon katika kufanya swala hili. Sisi tunatoa utaalamu, tunaweka mazingira mazuri, tunasimamia sera ya michezo. Wenzetu wa private sector kwa upande wao, na wao wanachukua jukumu lao la kushirikiana na serikali ili yale malengo ambayo yamewekwa yaweze kufikiwa. Kama alivyosema wenzangu, viongozi wote wa kitaifa Zanzibar wamethibitisha na wameshalipia watashiriki mashindano haya. Nadhani hii ni changamoto sasa kwa viongozi wetu walioko Tanzania bara. Mzee Mwinyi, tukumbuke Zanzibar ni njema, atakaye aje, viongozi wajiandikishe, bado wanaweza kujiandikisha na wakijiandikisha wanaweza wakashiriki. Sasa hivi tumesikia breaking news kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano naye atashiriki. Kwa nini wewe usishiriki?
Kuanzia naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema ya kukutana leo hapa kwenye uzinduzi mdogo wa Zanzibar International Marathon baada ya uzinduzi mkubwa kufanyika kule Unguja, Zanzibar. Malengo makuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupitia Wizara yetu ya Utalii na Mambo ya Kale pamoja na kushirikiana na wizara nyingine ni kwanza kuirebrand Zanzibar na kuiongezea idadi ya wageni ndani pamoja na nje ya nchi hadi wafikie idadi ya 800,000 ndani ya hii miaka 5 ijayo, kuongeza kasi ya maendeleo na uwekezaji wa kisasa na wenye hadhi kwenye sekta ya utalii na kuwajengea uwezo pia wananchi wanaojishughulisha na biashara za kitalii Kwa kufikia dhana nzima ya utalii kwa wote, kwa kuhifadhi mazingira yetu ili utalii wetu uwe endelevu. Tunatarajia kutekeleza malengo haya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali sekta binafsi. Kama mnavyoelewa, sekta ya utalii ni sekta mama nchini kwetu, na si kwa kuwa inachangia takriban asilimia 27 kwenye pato la taifa au kwa kuwa inaingiza asilimia 80 ya fedha za kigeni nchini, lakini pia ni sekta mtambuka. Tunaposema sekta mtambuka, tunamaanisha kuwa sekta ya utalii inagusa kila sekta ya nchi. Kwa hiyo bila sekta ya utalii, kilimo kitaathirika, sekta ya uzalishaji itaathirika, pamoja na sekta nyinginezo. Kwa hiyo tunatarajia kwa kupitia marathon hii, kwa kuwa sekta ya utalii inagusa sekta zote, basi tunatarajia kwa mahoteli nayo yatapata wageni kwa wingi, sekta ya usafiri nayo itapata kazi nayo, pamoja na kilimo na sekta nyingine nazo pia zitafaidika. Kwa mnasaba huu, lengo la Zanzibar International Marathon ni kutangaza utalii wa ndani, na ndio maana ruti nilizoziona zilizotajwa hapa, kuna pia zilizopitia maeneo muhimu ya kihistoria katika mji mkongwe wa Zanzibar. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa, kwa mji mkongwe wa Zanzibar ni mji mmoja ambao umo katika orodha ya mji wa urithi duniani. Kwa hiyo majengo yaliyopo yamepewa hadhi kwa madaraja tofauti. Kuna daraja la kwanza kama mahakama yetu kuu, kuna Ikulu, beti la Jaibu na mengineyo, na pia kuna madaraja ya pili na madaraja ya tatu. Kwa mnasaba huu wa umuhimu wa huu mji mkongwe ni mji wa kitalii, na hivi karibuni kama mtakumbuka wengine mliosikia, tumetoka kutangazia fursa za kuwekeza katika mji mkongwe. Naomba pia nichukue fursa hii tunapotangaza Zanzibar International Marathon, na kwa kuwa utapitia mji mkongwe huu, naomba pia nichukue fursa hii kualika wawekezaji kutoka Tanzania bara kuja kuwekeza, na tutafurahi zaidi kama wawekezaji wetu wanaokuja kuwekeza kwenye mji mkongwe ni wawekezaji kutoka ndani ya nchi zaidi kuliko wale waliokuwa nje ya nchi. Kwa hiyo karibuni sana.